Tumefanya mkutano mkubwa kwa ajili ya kuhamasisha sensa, na tunajua usiku wa leo kuamkia kesho ni siku ya sensa, na tumewataka kwamba wananchi wajitokeze kushiriki huduma hiyo ya sensa bila kuwabagua watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa na kuja kuona namna ambavyo ofisi ya mbunge inathamini watu wenye mahitaji maalum na kuwaambia kwamba wananchi kwamba hata hao watu wenye mahitaji maalum ni binadamu kama binadamu wengine, kwa hiyo wanahitaji huduma sawa kama ambavyo binadamu wengine wanapata huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa zoezi hili tulilolifanya, manake ni wazi kwamba wananchi sasa wanaona kwamba watu wale ni muhimu sana na wanahitaji kupata huduma kama ambavyo wananchi wengine wana uhitaji. Lakini tumeona kwa mzazi mmoja anaona kwamba kundi lile limesahaulika, lakini bado serikali haijalisahau lile kundi, na ndio maana kwamba tumewaambia siku ya kesho makundi yale maalum ya watu wenye mahitaji maalum yasitengwe, wahakikishe kwamba wanaingia kwenye sensa na serikali itaona namna gani sasa wataweza kutupa huduma hizo kama ambavyo wananchi tunahitaji huduma muhimu za maendeleo kama huduma za afya, upatikanaji wa madawa, watoto kwenda shule pamoja na mambo mbalimbali ya maendeleo. Lakini tunasema kwamba tumewaeleza wananchi mambo mbalimbali ambayo tumeyatekeleza kwa kipindi cha mwaka mmoja wa bajeti iliyoishia Juni ya mwaka huu 2022, tukitegemea kwamba sasa tunaongeza nguvu zaidi kwa maana ya serikali kutuongezea fedha za miradi ya maendeleo na kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha. Na tumeona namna ambavyo shule zetu za sekondari zimeimarika, shule za msingi madarasa yamekamilika, hakuna mtoto ambaye anakosa darasa la kwenda kusoma. Kwa eneo hili la Lindi mjini hatujapata changamoto hiyo, japokuwa tumeona kwamba kuna shule ambazo ni chakavu, shule kongwe, lakini bado serikali imetutia moyo na kuhakikisha kwamba inatutafutia fedha, kuhakikisha fedha inakuja Lindi na shule zetu zile kongwe tunazikarabati ziweze kuendelea kutumika. Na hili si jambo geni kwa sababu mji huu tunajua ni mji wa asili, mji mkongwe. Kuna baadhi ya mambo tumerithi kutoka kwa wakoloni, kwa hiyo bado hatukuvitupa vile vitu, bado sisi tumeendelea kuviendeleza, kama vile uwanja wetu wa mpira wa Ilulu Stadium ule tumeurithi kutoka kwa wakoloni. Soko ambalo tunalitumia sasa hivi tumerithi kutoka kwa wakoloni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunaviendeleza, vinatusaidia, lakini bado tunapambana serikali iweze kutupatia fedha kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuweka mazingira yanayoendana na sura hii ya manispaa.